Ni wasalimu wadau wangu, ni wasalimu wadau wangu wa RUMAFRICA for All Nations. Leo bado tunaendelea na ujenzi wa boardroom yetu, na hapa tunasogeza matofali yetu site ili aweze kuendelea sehemu ya kujenga ili tuendelee na ujenzi. Kwa zoezi linalofanyika sasa hivi, tunafanya zoezi la kusogeza hizi tofali kutoka hapa zilipo na kusogeza karibu na msingi. Kwa hiyo ninachokushauri kwamba kila kitu kinawezekana katika maisha. Usiogope wala usiwe na shaka kwamba sehemu uliyofikia umeshindwa. Haujashindwa. Wewe ni mshindi kila siku itwapo leo. Kitu cha msingi ni kwamba uwe na malengo na hayo malengo uyatimize. Pia uwe na ule wivu wa maendeleo. Ukiwa na wivu wa maendeleo lazima utashinda. Na pia upende sana kujifunza kutoka kwa watu wengine ambao wameendelea, kwa sababu unavyojifunza kupitia wao wanakutia hasira na wewe uweze kufanya kitu kizuri. Si wenyewe RUMAFRICA tunajifunza kutoka kwa watu ambao wameendelea, aidha kwa kukutana nao au kutokukutana nao, ila kwa kuangalia vile wanavyovifanya. Kwa hiyo mimi nakushauri sana, penda sana kujifunza kutoka kwa watu walioendelea, na pia jifunze sana kutunza fedha ambayo unaipata, iwe ni fedha kubwa au fedha ndogo. Itunze kwa sababu hiyo itakusaidia sana kutimiza malengo yako. Na pia penda sana kufanya kazi. Usipende sana kusubiri miujiza. Watu wengi wanasubiri miujiza. Miujiza haiji hivi hivi. Miujiza inakuja kutokana na pale ambapo unafanyia kazi. Unapofanya kazi kwa kujituma, unapofanya kazi kwa bidii, ni lazima Mungu naye atakuona na atakubariki. Kwa hiyo Mungu atabariki kazi ya mikono yako kutokana na wewe jinsi unavyojituma kufanya kazi. Na kama nilivyosema, usichague kazi. Kazi yoyote unayofanya, ili mradi tu inakuingizia kipato. Na Mungu akikubariki ukiwa na eneo lako la inategemea na kazi gani unaifanya. Kuna kazi zingine inabidi ufanye wewe mwenyewe. Sio kila kazi uweze kuajiri watu. Huo ni uvujaji mbovu wa fedha. Fedha lazima uiheshimu. Ndio maana fedha ukiipata lazima uikunje na kuiweka mfukoni, kwa sababu fedha inahitaji kuheshimiwa na fedha inahitaji kutunzwa na fedha inahitaji kuhifadhiwa. Kwa hiyo unavyobahatika kuwa na nguvu ya kufanya jambo fulani, fanya mwenyewe, na hii itakusaidia. Ile fedha ambayo ungempa kibarua afanye, unakuwa umesolve. Kwa mfano kama sasa sisi hapa, hizi tofali ziko 100 na au 200, ukilinganisha hizi na hizi hapa ziko 200. Kwa hizi ninazisomba mwenyewe. Ningemwajiri mtu kufanya kazi hapa, ningemlipa zaidi ya shilingi 20,000 au 30,000. Kwa hiyo nimesolve 20,000, 30,000, ambayo hii naweza nikanunua tena tofali kama hizi, tofali kama 30,000, tofali kama 30. No, not 30,000. Yeah, tofali kama 30. Kwa sababu tofali moja ya inchi 5 zinauzwa shilingi 1,000. Kwa hiyo nimesolve matofali 30, ambao haya yatanisaidia pia kusogeza katika ujenzi. Kwa hiyo mimi ninachokushauri kwamba kuna kazi zingine unapokuwepo site, jaribu kufanya mwenyewe, sio lazima uajiri watu kufanya hizo kazi. Kuna kazi nyingi ambazo ziko katika eneo lako hilo ambalo unalijenga. Kuna kazi za kusafisha eneo, kukatakata majani, kuna kazi za kupanga panga mawe, kuna kazi za kusomba tofali kama hivi. Ukiona unaweza, una nguvu, fanya mwenyewe, usitegemee watu waje kufanya. Hii itakusaidia sana sana. Mimi nakutia moyo kwamba unaweza. Mimi ninavyokuona hapo ulipo, unaweza kufanya vitu vikubwa sana. Ila muombe Mungu akupe uamsho wa kupenda kufanya kazi. Mungu akuwezeshe uweze kufungua akili kwamba nifanye nini, niache nini, kufanya nini na niache nini. Na Mungu akupe ile nguvu au maamuzi, ile kuthubutu. Watu wengi tunashindwa kufanikiwa kwa sababu, watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ya uoga wa kuthubutu. Kwamba nikifanya hili jambo watu fulani watanionaje, nikifanya hiki kitu watu fulani watanionaje. Mimi nakushauri kwamba inawezekana ukithubutu kwamba nataka nifanye jambo fulani. Usiogope watu watakuonaje, usiogope watu watasemaje, usiogope watu watafanya nini juu ya hicho unachokifanya. Ili mradi tu hakivunji sheria za nchi na pia hakivunji amri 10 za Mungu au sheria za Mungu. Ukiona kama kiko right kabisa, uko right, Wewe fanya, wala usihofu watu watasemaje. Mimi nikutie moyo kwamba inawezekana kabisa. Watu wengi wanashindwa kufanya vitu vikubwa kwa sababu ya kuthubutu kwamba nikifanya hiki watu watanionaje. Wale classmate wangu niliosoma nao, wale wanafunzi wenzangu niliosoma nao, wakiniona leo hii niko barabarani nasafisha barabara, au niko barabarani naokota makopo, au niko barabarani nauza vitunguu au nyanya, watanichukuliaje? Sasa ukiwa unaogopa kitu kama hicho, Mungu hawezi kukusaidia kwa lolote, kwa sababu utakuwa ni mtu wa kukaa nyumbani, ni mtu wa kufikiria kwamba ninataka siku moja nipate fedha nyingi, nifanye biashara kubwa ili kuwaheshimisha wenzangu au wenzangu waone kwamba nina kazi nzuri. Ndugu yangu, ninakushauri kwamba kidogo ulicho nacho anza nacho kufanya nacho, hicho kitakusaidia sana sana. Mimi nikushukuru sana kwa sababu umekuwa nami toka 2012 na mpaka sasa tuko 2024. Umekuwa ukinichangia kwa michango yako, umekuwa ukinisaidia kwa msaada wako kwa njia moja au nyingine, hasa katika kunipa kazi za matangazo. Niwashukuru wateja wangu wote ambao wamekuwa nami katika harakati zangu, katika maisha yangu, na niseme kwa ukweli kabisa, wateja wamekuwa ni wa karibu sana hata kuliko watu wengine wowote hapa duniani, kwa sababu wao wamekuwa wakinishika mkono. Niwashukuru sana sana kwa kazi kwa matangazo mnayonipa, yamefanyika baraka kwangu. Haya yote haya mnayoona ni matunda yenu. Na hapa niko katika ofisi za RumaFrica ambapo bado tunaendelea na ujenzi, na kama nilivyosema awali kwamba tunaendelea na ujenzi wa kutengeneza boardroom. Tunamshukuru Mungu, vyumba vingine tayari tumeshavijenga kwa ajili ya ofisi. Sasa tunamalizia, tunaendelea na ujenzi wa boardroom. Kama unavyoona hiyo site hapo tulipochimba msingi, boardroom yetu itakuwepo kwa ajili ya kufanyia mikutano. Wewe mteja unavyokuja hapa nyumbani, hapa nyumbani kwako, hapa naweza nikasema nyumbani kwako wewe mteja, ili uweze kufika sehemu salama kwa ajili ya kufanya mikutano yetu kuhusiana na kazi ambazo utakuwa unanipa. Nikuombe sana, endelea kuniombea, endelea kumwombea RumaFrica izidi kusonga mbele, izidi kufanya vitu vikubwa kwa ajili ya kuinua mwili wa Yesu Kristo na kuinua mwili wa Mwenyezi Mungu. Mimi ninakushukuru sana kwa sababu maombi yako ni silaha yangu kubwa kufika hapa nilipofika. Maombi yako na kiu ya kutaka kuendelea ni silaha kubwa. Wapo wateja ambao wamenishika mkono toka nilivyoanza mpaka nilipo sasa. Niwashukuru sana, nishukuru baadhi ya makampuni leo wachache ambao nataka niwataje ambao wamekuwa msaada kwangu. Nishukuru Prophet Divine Angel amekuwa msaada mkubwa sana katika kazi zangu hizi za graphics. Amekuwa akinipa matangazo mengi sana pamoja na kampuni yake ya Shoshana ambayo inahusiana na kuwapeleka watu nchi zingine. Pia nishukuru mtumishi wa Mungu Tumaini Njole Sehaba ambaye ni mke wa Mr. Sehaba ambaye ni askofu, ni mtumishi wa Mungu pale Morogoro. Amekuwa msaada mkubwa sana kunisupport kwa matangazo na amekuwa nami kwa muda mrefu sana. Nimshukuru sana sana sana. Nimshukuru sana sana pia Bishop Gamba amefanyika msaada mkubwa sana toka nilivyoanza hizi kazi mpaka nilipofika hapa, na amenisupport sana kwa njia moja au nyingine, hasa kwa kunipa matangazo, na amefanyika baraka sana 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 katika kazi yangu, katika kampuni yangu ya RumaFrica. Nina kila sababu ya kumshukuru, nimuombea Mungu azidi kumlinda, kumtunza ili azidi kuendelea zaidi na zaidi, ili azidi kuwasaidia watu katika huduma yake anayoifanya. Pia niwashukuru waimbaji akiwepo Anset Butati. Amekuwa msaada mkubwa sana. Anset Butati amenisaidia sana sana katika kazi zangu hizi, amenipa kazi nyingi sana za kufanya na ameniunganisha na watumishi wa Mungu mbalimbali ambao nimefanya matangazo mbalimbali kupitia hao watumishi ambao ameniunganisha nao. Na nikushukuru sana Anset Butati pamoja na ofisi yako ya Butati Music ambao mnadili na masuala ya video, mnadili na masuala ya audio, kurekodi muziki na mambo mbalimbali. Mungu awabariki sana, azidi kuwatunza na kuwainua kwa kazi ambayo mnaifanya. RumaFrica tuna appreciate kile mnachokifanya. Pia ni mshukuru Dr. Tumaini Msowoya, Nimshukuru sana mtumishi wa Mungu Dr. Tumaini Msowoya, amekuwa msaada mkubwa sana. Huyu ni mwandishi wa habari, pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na pia ni mfanyabiashara mkubwa pale mkoani Iringa na mikoa mbalimbali. Amefanyika msaada sana sana katika huduma hii ya Ruma Africa. Nimepata matangazo mengi kupitia yeye, ameniunganisha na shule mbalimbali ikiwa pamoja na shule ya Adonai iliyopo pale Mafinga. Nimefanya matangazo mengi sana ya shule ile ya Adonai na ninashukuru sana, ni moja ya shule ambazo zinafaulisha sana pale Mafinga. Na ukiangalia na mimi nimekulia Mafinga, nimekulia maeneo ya eneo la Mkombwe. Kwa watu ambao wanajua Mkombwe iko karibu na sokoni pale. Nimekuwa pale, nimeishi sana pale Mafinga. Kwa nimshukuru sana sana Dr. Tumaini Msowoya, amefanyika baraka kwangu. Ni mkarimu, mcheshi, mpenda watu na pia ni mfanyabiashara ambaye anajituma katika kufanya kazi. Ninadhani watu wanayemfahamu wataniunga mkono kwa hichi ninachokizungumza. Kwa hiyo niwashukuru sana hao watumishi wa Mungu ambao wamekuwa msaada katika kazi yangu, wamekuwa msaada katika biashara, katika huduma yangu hii ya Ruma Africa Foundation ambayo inajikita sana na kutengeneza matangazo. Ruma Africa tunazidi kuwapongeza sana na kuwashukuru sana kwa kazi mnazo tusaidia sisi Ruma Africa. Pia ni washukuru watumishi mbalimbali akiwemo Nabii Lydia. Lydia naye amefanyika msaada mkubwa katika huduma hii ya Ruma Africa. Nimepata matangazo mengi. Huyu mtumishi wa Mungu ambaye anafanya kazi kubwa sana ya kuokoa roho za watu, na pia ni mtumishi wa Mungu Prophetess Lydia amefanyika baraka sana kwa watu wenye shida mbalimbali, na nimeona hii kupitia YouTube channel yake, pia Instagram na TikTok. Kuna vitu ambavyo nimeviona akivifanya na watu wengi wanabarikiwa. Kwa hiyo nimshukuru sana Prophetess Lydia kwa kazi kubwa anayoifanya ya kumtumikia Mungu, na amekuwa baraka sana katika ofisi zetu za Ruma Africa. Nina kila sababu ya kuwashukuru na kuwashukuru sana sana kwa kazi ambayo mmetusapoti. Bado tunapambana na kama mnavyoona tunazidi kuendelea, kama nilivyosema awali, tunazidi kujenga ofisi yetu hii ili ifanyike baraka kwa watu wengi, kwa mataifa mengi. Pia ni mshukuru mtumishi wa Mungu Pastor Bishop Rose Mgeta amefanyika baraka sana sana katika kazi zangu za Ruma Africa. Nimeona akinishika mkono kwa njia moja au nyingine katika kanisa lake, kanisa la Mlima wa Moto lililopo pale Mikocheni B. Amefanya baraka sana katika huduma yangu hii. Amekuwa akinipa kazi nyingi sana za kufanya, kazi za kanisa pia pamoja na kazi zake private. Amekuwa akinishirikisha kwa njia moja au nyingine, na nikushukuru sana sana mama yangu Bishop Rose Mgeta, umenibariki, umenilinda, umenitunza, umenishauri pale ninapokuwa nakosea, pale ninapokuwa napatia, umekuwa msaada mkubwa sana. Na pia hii huduma ya Ruma Africa nadhani imepata mafanikio makubwa kutokana na mchango ambao Mungu ameutumia kupitia wewe, kutokana na mchango ambao umekuwa mchango mkubwa sana katika ofisi za Ruma Africa. Kwa hiyo nikushukuru sana sana Bishop Rose Mgeta kwa hicho ambacho nakifanya katika maisha yangu. Bado tunaendelea na mapambano kama nilivyozungumza awali, tunajenga hii boardroom yetu kwa ajili ya mikutano mbalimbali ambao watumishi wa Mungu watakuwa wakifika hapa, tukafanya vikao kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu na kwa ajili ya kufanya vitu vingi ambavyo tunategemea vifanyike. Kwa nikushukuru sana sana, nazidi ku appreciate kwa hicho ambacho umekifanya katika huduma hii ya Ruma Africa. Nina kila sababu ya kujivunia kuwa na mtumishi wa Mungu ambaye amefanyika baraka. Watu wengi wamefika katika kanisa la Mlima wa Moto, nimeona wakifunguliwa watu ambao walikuwa na shida mbalimbali. Kwa mfano, kuna watu ambao kama vijana wamekuwa na shida ya kuoa au kuolewa, lakini kuna harusi nyingi zimefanyika katika lile kanisa tena kwa kufululiza sana. Kuna watu ambao walikuwa na shida ya vidonda, na nimeshuhudia kwa sababu nimekuwa nikifanya kazi pale, watu wakipona, watu wenye kansa wakipona, watu wenye shida mbalimbali, watu wenye shida ya kiuchumi. Nimeona Mungu akiwainua kutoka sehemu moja au nyingine. Kwa hiyo nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumtumia mtumishi wa Mungu Bishop Rose Mgeta. Amekuwa baraka. Watu wengi wanamuita sauti ya Simba. Wanamuita sauti ya Simba kutokana na sauti alionayo. Kwa hiyo nimshukuru sana sana Bishop Rose Mgeta kwa kile anachokifanya. Mimi niwakaribishe watu waweze kufika katika kanisa la Mlima wa Moto lililopo pale Mikocheni B. Ukifika Mwenge, kuna magari pale ambayo yanakupeleka katika kanisa la Mlima wa Moto katika ibada za Jumapili. Nadhani zinaanza ibada za Jumapili ambazo zinaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 9, saa 8 mchana. Na pia siku za katikati ya wiki, siku ya Jumatano na Ijumaa kuna ibada kuanzia saa 9 mpaka na kuendelea. Kwa hiyo niwakaribishe sana, muende pale mkapokee. Mimi mwenyewe naweza nikasema ni ushuhuda mkubwa ama mafanikio ninayopata ni kutokana na maombi ambayo yanafanyika katika kanisa lile la Mlima wa Moto. Mungu awabariki sana na Mungu awalinde na kuwatunza kwa kile ambacho mnakifanya. Pia niwashukuru wengi, watu ni wengi sana, kwa sababu ninaendelea kufanya huduma hii hapa. Nitazidi kuwataja mmoja baada ya mwingine na kuwapa maua yao kwa kazi kubwa wanaoifanya katika maisha yangu.